Kupendwa sio jambo la kawaida. Mtu akikwambia anakupenda, hususan tena kwa wanawake, sio jambo la kawaida kwa sisi watu, kwa mwanaume yoyote. Ya mtu anajisikia kumbe niko na kanyota. Na sisi tunampenda, lakini ndio hivyo, nishaoa mwanamke wangu nampenda sana, yuko Marekani, Mlonge Godelive, nafikiri unamjua.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua, na kama unavyoona leo nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya sana vizuri kwa hapa nyumbani kwetu kwa upande wa gospel, Fiston Achumbo. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Kama ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia entertainment hapa nyumbani kwetu, basi utakuwa unaweza kukutana na exclusive interview ya Priska Mtamu. Aliweza tu kuongea mambo mengi kuhusiana na Fiston Achumbo, alieleza hisia zake za dhati kwa Fiston Achumbo, akasema kwamba anampenda yeye, kwanza ana dini, lakini yupo razi kwanza kuingia kanisani endapo tu Fiston Achumbo atakubali kuwa naye. Lakini sio hivyo, Fiston Achumbo kuna wasanii wengi wa gospel ambao wanafanya kazi, lakini ameonekana kuwa ukaribu sana na Yvette Kembo. Kwa hiyo tutaenda kujua, je, yeye na Yvette Kembo kuna kitu gani ambacho amekiona kwa Yvette Kembo zaidi mpaka awe naye karibu. Lakini pia ikumbukwe Fiston Achumbo amekuwa na ukaribu sana na wasanii wa Bongo Flava, niite hivyo. Je, tunataka kufahamu, je, kuwa na ukaribu na wasanii wa Bongo Flava hii nayo inatokana na nini? Hakikisha subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atuboy atuboy, this is Sadi TV Entertainment. Mimi ni kamera, niko na director Chax. Niachie muda wako tuweze kumsikia Fiston Achumbo kwa siku ya leo. Kaka, habari yako?
Salamu salamu.
Unaendeleaje?
Naumwa.
Kesho njoo kode kwanza.
Ya kode alafi.
Kode alavi.
Yeah.
Umesema kwamba unaumwa, unasumbuliwa na kitu gani?
Nilikuwa nasumbuliwa tu nauma siku hizi mbili hapa.
Okay.
Yeah.
Tokea kama muda gani tuseme hivi?
Ni siku mbili tu hapo.
Yeah.
Na mpaka hivi naumwa. Bado naumwa, sijakuwa vizuri.
Na mpaka hivi unaumwa?
Yeah.
Pole sana.
Shapoa.
Lakini kazi ya Mungu tunazidi kuifanya.
Tunapambana na kazi ya Yesu.
2026 imeanza kibabe sana, lakini kwa Fiston Achumbo naona bado.
Asi ilikuwa mwezi mmoja.
Yeah.
Bado imebaki miezi mingapi? 11.
Yeah.
Kwa bado tuna safari ndefu.
Okay.
Yeah.
Yaani bado kuna vitu vitapikwa vingi.
Yaani tuna safari ndefu sana.
Yeah.
Yeah.
Yaani tuseme kwamba miezi ambayo inakuja hiyo 11 tutegemee moja kati ya vitu vikali sana kutoka kwa Fiston Achumbo.
Mimi naandaa mambo makubwa. Ni Mungu tu aniweke nguvu.
Yeah.
Yeah.
Ni Mungu tu akuweke nguvu.
Yeah.
Tuanzie kwanza hapa. Fiston Achumbo anafanya mziki wa gospel, lakini ameonekana sana kuwa karibu na Yvette Kembo kuliko wasanii wengine wa gospel. Hii inatokana na nini?
Yvette Kembo kwanza ni mtu wangu wa karibu, alafu hatufahamiana mimi naye hapa. Alafu sisi ni wandugu tena.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hapo kwa undugu ni undugu aina gani? Tuseme mtoto wa baba mkubwa, kaka, kivipi hapo?
Yvette ni mtoto wa shangazi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni binamu.
Yeah.
Ndio maana mnakuwa karibu sana, au pia kuna kitu fulani umekiona kwa Yvette Kembo umeona kama wewe nikikaa naye karibu, mimi nikileta mawazo yangu akileta ya kwake, tukiachia kitu kitakuwa kina ubora sana?
Hapana, ni mtu wangu tu wa karibu. Yeah. Ona hatujawahi kufanya kazi.
Okay.
Lakini ni mtu wangu wa karibu. Yeah.
Lakini tutegemee siku moja tuona machupa makali.
Yeah, tutaona vitu vikubwa.
Yeah. Na ukitoa kazi wewe na Yvette Kembo itakuwa ni moja kati ya track ya kitofauti sana.
Nina imani.
Yeah.
Yeah. Itakuwa ngoma kubwa.
Lakini pia umeonekana kuwa ukaribu sana na wasanii wa Bongo Flava tofauti na wasanii wengine wa gospel. Hii tuanzie hapa, hii nayo imekaaje?
Mimi huwaga sibagui kitu chochote au mtu yoyote ule aliumbwa na Yesu.
Yeah.
Aliumbwa na Mungu. Huwaga simbagui.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu akiwa ni mchawi leo, yaani tuseme kwamba uchawi haujulikani sana, lakini tuseme kwamba mtu akiwa ni malaya mfano, ana sifa za umalaya, lakini akitaka kuwa karibu na wewe, huwa unampokea.
Hata Yesu alipanguzwaka miguu na malaya.
Yeah.
Yeah.
Yaani inaonekana unapita mule mule. Yaani Yesu alifanya hiki, tunaenda humo humo.
Sisi ndio Wakristo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba Fiston Achumbo chochote, mtu yeyote wa, yaani haijalishi ni mtu wa aina gani, lakini akijiweka naye ukaribu, Yeah.
Mimi sibaguagi. Eh.
Kwa hiyo mtu yeyote akitaka kuwa karibu na wewe unamkaribisha.
Namkaribisha kwa sababu mimi ni Mkristo.
Yeah.
Yes.
Lakini tofauti na kuwa ukaribu na wasanii wa Bongo Flava, umeonekana sana kuwa karibu na Nyagomeni. Hii hapa inakuwa inaweka watu wanakuwa wanajiuliza sana, je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Nyago? Na isitoshi kuna wakati waga mnaonekana hata mko wawili sana, yani mnakuwa kama kuna vitu mnavipanga. Tutegemee kuna kitu kitakujaga cha pamoja wewe na Nyagomeni au kuna kitu kingine?
Sasa hivi hapana. Nyagomeni tu ni rafiki yangu, alafu tulizoeana sana. Yeah, hata kabla hatujaanza muziki tulisoma institute moja hivyo.
Yeah. Ulisoma na Nyago?
Tulisoma institute moja.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yaani tuseme kwamba ni rafiki tu.
Yani rafiki yangu.
Na nikianukuu maneno yako hapo umesema kwamba sio kwa sasa hivi, lakini siku za mbele huenda mkafanya kazi.
Huenda, lakini sijajua, hatujajua mipango ya Mungu ikoje.
Yeah. Lakini kwa upande wako una wish siku moja unaweza kumuita kwenye kazi mfanye?
Si ni mtu wa Mungu.
So anasema kwamba anaimba muziki wa kidunia.
Ni mtu wa Mungu lakini.
Yeah.
Yeah.
Sawa, ni mtu wa Mungu, lakini kwa fikra zako tu ukikaa hata ukiwaza, waga unafikiri kwamba kuna siku moja unaweza kumuita tuseme kwamba mkaimba ngoma moja?
Sijawahi waza hilo jambo.
Yeah.
Yeah.
Na hujawahi.
Lakini kwa mpango, unajua Mungu anakuwa na yake ma surprise ile.
Yeah.
Yeah, huenda inaweza ikatokea na isitokee.
Okay.
Yeah.
Na isitokee. Lakini hujawahi kuwaza.
Sijawahi kufikiria.
Tulifanya exclusive interview na Priska Mtamu, mmoja kati ya sister ambaye anajihusisha na kazi ya kuuza vitenge, lakini sister alieleza hisia zake za dhati na nahisi ati exclusive interview yake uliiona. Alisema kwamba anakupenda sana. Alianza kuona wimbo wako wa Ombe akatokea kuvutiwa na wewe, lakini pia aliwahi kukuona maeneo, yani ukatokea kumvutia sana, na akasema kwamba yupo tayari kuacha hata mambo yake, tuseme kwa sababu anafanya mambo ya kidunia, tuseme hata kanisani hapa jui, lakini ukikubali kuwa naye yupo radhi kuacha yote na kumjua Mungu. Tuanzie hapa, ulivyomsikia kwanza yule sister, ulisikiaje?
Mimi nafikiri nilijisikia furaha kwa sababu kwanza kupendwa ni gharama. Yeah.
Okay. Ulijisikia furaha kupendwa ni gharama?
Kupendwa sio jambo la kawaida. Mtu akikwambia anakupenda, hususan tena kwa wanawake, sio jambo la kawaida kwa sisi watu, kwa mwanaume yoyote.
Yeah.
Ya mtu anajisikia kumbe niko na kanyota.
Okay.
Yeah.
Yaani Fiston Achumbo alijisikia kwanza kumbe ana kanyota.
Unajisikia furaha hata mwanaume yoyote yule.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuhusiana na ombi lake alilolisema yeye.
Mimi nimeoa sasa.
Yeah.
Niko na mke wangu. Kwa siwezi nikaoa tena.
Yeah. Lakini uliyafuatilia maneno yake vizuri?
Niliyafuatilia.
Yeah.
Unajua kuna neno alisema pale, nikimkubalia anaokoka. Unajua mwenye anaokoaka mtu ni Yesu peke yake.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa na shauri tu aokoke. Aokoke.
Okay.
Aokoke tu.
Lakini mimi ninavyojua tumezoea kusikia kwamba ikitokea hata we sio mlevi mfano, lakini unataka kumuokoa mtu ambaye ni mlevi, inabidi na wewe ukunywe ili umuokoe. So hata kama umeoa na yeye kataka kuokolewa, inabidi umuoe ili aokoke.
Hapana, mimi ndo nilisaini siwezi nikaoa mwanamke wa pili. Yes.
Sasa ule dada anajisikiaje mfano?
Sijui atafute mwingine wa kumuoa.
Sister atafute mwingine wa kumuoa.
Yeah.
Na alisema kwamba kuolewa na mwingine ndo hapana. Yeye anakupenda wewe. Na aliongea tu vitu vingi, akasema hata kukuzalia yupo tayari.
Na sisi tunampenda.
Yeah.
Na sisi tunampenda, lakini ndio hivyo, nishaoa mwanamke wangu nampenda sana, yuko Marekani, Mlonge Godelive, nafikiri unamjua.
Yeah.
Yeah, wangu.
lakini Tuseme ungekuwa hujaoa ungemuoa?
Sijui. Sijui.
Kwa sababu hapo kigezo chako umesema kwamba umeshaoa.
Unajua swala la kuoa bwana sio jambo la kawaida.
Yeah.
Yeah. Mtu tu hawezi kukuambia se nakupenda na nataka unioe na pale pale uamue.
Yeah.
Hapana.
Okay.
Swala la kuoa ni swala la kuweka kwanza mawazo chini, unafikiria mara mbili mbili.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba Fiston Achumbo ile kauli ya kusema kwamba ukitaka kumuokoa mtu fanya anachokifanya, wewe umekatana naye.
Mimi kwa haikuwagi naingia hiyo. Kisa huko mlevi. Kisa nende kuokoa mlevi na mimi nilewe. Hapana.
Hiyo kwako haipo.
Kwangu mimi haipo.
Yaani tuseme kwamba Sister Priska Mtamu umemkataa live.
Sio kwamba nimemkataa, ndo nimesema tu nampenda.
Yeah.
Lakini aokoke. Ndo ushauri wangu, aokoke.
Yeah.
Asiokoke kwa sababu yangu. Aokoke juu ya Kristo. Yeah.
Lakini ilikuwa inapendeza na kama utakubali, nitaka nimpigie simu aweze kuongea mwenyewe na uweze kumjibu kama utapenda, lakini.
Hapana. Hapana.
Kwa sababu gani sasa?
Yes, nafikiri na yeye atafuatilia interview.
Yeah.
Yeah. Natoa tu ushauri aokoke kwa ajili ya Kristo. Kama Kristo ataingia ndani yake ataokoka. So mimi.
Sasa kwa mfano mke wako akisema kwamba nilivyofuatilia exclusive ya yule dada, inaonekana yule dada anataka kumjua Mungu na anataka kumjua Mungu kupitia wewe, mimi nakuruhusu muoe, wewe utafanyaje?
Hapana, mke wangu hawezi akaongea hivyo.
Ah, wewe upo moyoni mwake.
Kweli mimi nakwambia.
Upo moyoni mwake.
Ah, kweli mimi nakwambia mke wangu hawezi ongea hivyo.
Yeah. Kuna mtu anaweza akasema kwamba ule dada naona kuna kitu kipo ndani yake.
Na mke wangu hawezi ongea hivyo.
Yeah.
Si ndo tunawajua wanawake vizuri rafiki yangu.
Yeah.
Yeah.
Basi neno moja kwa sister.
Mungu ambariki sana, tunampenda. Yeah.
Tunampenda.
Afate tu njia ya Kristo. Atapata wengine tu wazuri kama mimi na wabaya kama mimi.
Yeah.
Yeah.
Lakini alisema bila wewe hawezi kuishi kabisa.
Ataishi, kwa nini asiishi rafiki? Kwa nini asiishi? Ataishi.
Kipindi unasema kwamba atafute wengine na alisisitiza kwamba bila Fiston Achumbo anaona kama njia yake inyooki.
Kwanza tuachane na mada yake.
Basi kuna moja kati ya neno ambalo nataka nikuulize kwa sababu wanasema kwamba mwimba gospel pia ni mwinjilisti. Yeah. Hivi kwa mwimbaji wa gospel, ama nisitumie kauli ya mwimbaji wa gospel, tuseme kwa Mkristo kutumia pombe ni vizuri ni vibaya?
Ya, ni vibaya.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kilewa sijui niseme nini. Nafikiri na wewe mwenyewe unajua kama kulewa pombe ni vibaya.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye Biblia imeandikwa kwamba tunywe tusilewe.
Ah, mimi sikuwa nazingatia hilo andiko.
Yeah.
Juu mimi najua yoyote ambaye atakunywa atalewa tu.
Okay. Yeah. Yaani yoyote ambaye atakunywa atalewa.
Atalewa.
Kwa hiyo huwezi ukatumia.
Siwezi nikatumia.
Huwezi ukatumia pombe.
Yeah.
Kwa sababu ukinywa utalewa.
Lewa.
Yeah.
Ukinywa pombe tu utalewa. Si unaviona hata mitaani. Ukisumu mtu asikudanganya asi kunywa usilewe. Juu ukinywa utalewa.
Yeah. Okay. Basi neno moja kwa mashabiki zako wa Kaya Attention mwaka 2026 kuna vigongo vinakuja.
Mimi nawapenda sana na nashukuru sana kwa support yenu. Huu mwezi wa pili tutakuwa tuna kazi. Kuna kazi mpya inakuja kweni tayari kunipokea Fiston Achumbo Code ya Lavi.
Yeah.
Mungu amenituma kwenu nilete injili ya kweli kwenu.
Yesu ndio
Yeah. Yesu njoo Code ya Lavi, Yesu njoo chef. Yeah.
Kwa yako peke yako ama kuna mtu umeshirikiana naye?
Itakuwa ya kwangu peke yangu.
Itakuwa inaitwaje?
Nitakuita tutasema jina.
Tutaliongelea.
Yataliongelea.
Sawa kaka, nimependa kwa muda wako lakini imeniuma kumkataa mtu ambaye anataka mjue Kristo.
Mimi nimekuambia tunampenda.
Yeah.
Yeah, tunampenda sana.
Mnampenda mjue Kristo lakini kuhusiana na swala la mahusiano ndo no.
Lakini unajua hata mimi naweza nikamkubalia.
Yeah.
Kama Kristo hataingia ndani yake, maka hawezi okoka.
Basi ungemkubalia kwanza tuone kama Kristo ataingia ndani yake.
Hapana, Kristo ataingia tu ndani yake hata kama sikumkubalia.
Basi hata siku moja ndio mtembelee, basi itapendeza.
Yeah, tutapanga.
Tutapanga.
Yeah.
Na utaniita tena.
Tutapangaka.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni TNT reporter Blue Boy Action, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story, tumeongea machache mengi na Fiston Achumbo. Ameeleza kuhusiana kwanza, amesema kwamba Yvette Kembo ni binamu yake, ni mtoto wa shangazi. Pia akasema kwamba ukaribu wake yeye na wasanii wa gospel ni kwa sababu yeye abagui mtu. Mtu yoyote yule akiwa tu ni ameumbwa na Mwenyezi Mungu, haijalishi ana skendo gani, lakini akija kwake atampokea na watafanya mambo mengi kwa kushirikiana. Lakini nimemdokeza kitu kidogo kuhusiana na siku moja tunaweza kuona kazi yake na Nyagomeni. Amesema kwamba hajawahi kulifikiria, lakini Mungu ndo anapangaga. Kwa hiyo inawezekana Mungu akapanga, wanaweza wakafanya kazi ya pamoja. Lakini kuhusiana na Priska Mtamu amesema kwamba yeye ameshaoa, ndo alichokisema. Alafu akasema kwamba Priska Mtamu ajitahidi tu atapata wanaume mwingine na aweze kuokoka tu. Ndio kitu ambacho amekiongea Fiston Achumbo. Niachie comment yako mtazamaji wetu wa Sadi TV kwa aliyoyaongea Achumbo, wewe umeyaonaje? Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atuboi ni reporter wa NT behind camera, niko na director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.